Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia siri kuu za mafanikio, yaani kama unataka upate mafanikio ufanye nini? Mpendwa, ukweli uko wazi, kuna siri nyingi za mafanikio, lakini hakuna njia moja ya uhakika ambayo inaweza kumfanya mtu aweze kupata mafanikio. Ingekuwa kuna njia moja ya uhakika ambayo kila mtu angekuwa anafanya kupata mafanikio, basi asingekuwepo mtu ambaye hajafanikiwa kwa hii dunia. Baadhi ya mambo muhimu ambayo yatakayomfanya mtu aweze kufanikiwa ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, kuweka malengo yako. Kuwa muwazi hasa unataka nini kwenye maisha yako. Unataka kuwa mtu wa aina gani? Vitu gani unavihitaji vipate kwenye maisha yako? Kwa kitu cha kwanza, weka malengo. Hayo malengo ndio yatakuwa kama ramani yako. Hayo malengo ndio yatakuongoza na ndio itakuwa kipimo chako cha kujua kwamba umefanikiwa au haujafanikiwa. Lakini pia kitu cha pili, ongeza bidii kwenye kila kazi unayofanya. Ondoa kabisa uzembe, acha uvivu, weka bidii na juhudi kwenye kila kazi unayofanya. Haijalishi ni yako au si yako, haijalishi umejiajiri au umeajiriwa. Wewe weka juhudi, weka nguvu kubwa kwenye kazi unayofanya. Kitu cha tatu, uthabiti. Usisimame mbele ya changamoto. Endelea kufanya kazi hata kama utapitia changamoto yoyote ile. Kwani ukifanya kazi, ukipata changamoto kidogo ukaacha, huwezi kufikia mafanikio kwa staili hiyo. Lakini pia kitu cha nne, endelea kuongeza ujuzi na maarifa kuhusu hiyo kazi unayofanya. Usifanye kazi ukaridhika tayari umeshaweza hiyo kazi, no. Endelea kujinoa kwa kusoma vitabu, majarida, lakini pia kwa kutafuta video mbalimbali zinazohusiana na hiyo kazi unayofanya. Lakini pia kitu kingine ambacho kitakufanya ufanikiwe, jenga mtandao sahihi wa uhusiano. Marafiki zako, mke au mume ambao utaanzisha naye mahusiano, hakikisha ni yule mtu ambaye anaweza kusukuma kutoka level moja kwenda level nyingine. Usioe au kuolewa au kuweka uhusiano na wale watu ambao wana mtazamo hasi kuhusu mafanikio. Lakini pia kitu kingine kitakacho kusaidia kufikia mafanikio, tumia muda wako vizuri. Muda ni mali. Ukiutumia muda vizuri utapata mafanikio. Ukiutumia muda vibaya utabaki na majuto na utabaki na umaskini. Lakini pia kitu kingine kitakachokuwezesha kupata mafanikio, weka mtazamo chanya kwenye akili yako kwamba mafanikio yote yale unaweza kuyapata na kitu chochote kile unachokihitaji kwenye maisha yako unaweza kukipata. Usiweke mtazamo chanya kwamba mafanikio ni ya watu weupe au ni ya watu fulani. So weka mtazamo chanya kwamba hata wewe unaweza kufanikiwa. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Please nakuomba subscribe channel yetu.